Masiara anaweza akashindwa kutoka. Simba anampiga Platinum convincingly mabao 4, lakini tofauti na pengine watu walikuwa wakitegemea, labda kungekuwa na ushindi mwembamba ambao pengine Simba ungewafanya wasonge mbele, lakini kwa ushindi mwembamba. Nguvu ya Simba ilikuwa wapi leo?
Nadhani nguvu ya Simba ilianzia kwa kocha mwenyewe Ven. Namna ambavyo alipanga kikosi ukilinganisha na namna ambavyo alicheza mchezo wa kwanza kule Zimbabwe. Na kikubwa ambacho Alex kilitokea leo ilikuwa ni gambo ambayo imelipa, na ni gambo ambayo imelipa kwa sababu angalia, Simba walianza bila kiungo yote wa mwenye asili ya ukabaji, na walianza Bwalya pamoja na Saidi Ndemla, na katika nyakati kadhaa nakumbuka kuna muda mpaka walikosa goli la wazi na Platinum kutokana na namna ambavyo walikuwa wanaweza kupenya eneo la katikati, na ile pia ilimfanya kuwa very uncomfortable mchezaji ambaye ni Bwalya. Na ukiangalia namna ambavyo Simba ilikuwa inacheza, ilikuwa unajua, unapoamua kutumia mfumo wa mabeki watatu ukawafanya mabeki wa pembeni wawe wing backs, unahitaji eneo lako la kiungo leo limetulia sana, ili kuwafanya mabeki watatu wa nyuma wawe wana uwezo wa kuspread. Maana yake ya kuspread ni kwamba wanaweza kucover gaps za hawa mabeki wa pembeni ambao mara nyingi ikipigwa counter wenyewe wanakuwa wako off position. Kwa sababu wakiwa wing backs, maana yake beki Kapombe kama ulikuwa unamuona alikuwa leo kama ni kiungo wa pembeni. Vivyo hivyo kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama hauna kiungo mzuri wa katikati ambaye anaweza kubalance na kuifanya timu iweze kutulia, maana yake ni kwamba mipira ikishapenya unakuwa umewaacha kumwa expose mabeki wako wakati wote watatu. Lakini unapokuwa na kiungo mzuri ambaye anaweza akawa ni kama kwa lugha nyepesi mkata umeme, ama mtu ambaye anaweza akaifanya timu pinzani iwe inajifikiria mara mbili namna ya kupita katikati, maana yake ni kwamba unawaruhusu mabeki wako wakati kuwa na beki wanne wa ziada ambaye ni beki ni ambaye ni kiungo, jambo ambalo linawafanya hata wakati timu inashambuliwa wanaweza kuspread out pembeni kirahisi. Mwanzo Simba walionekana kama kustruggle, lakini baadaye baada ya kocha kugundua na kuweza kumuingiza Ameali na kumruhusu Erasto Nyoni kwenda kumsaidia Bwalya katikati, uliona moja kwa moja Bwalya alienda kuwa huru na alicheza mpira mkubwa sana kuanzia pale.
Mkubwa sana.
Alimfanya Chama, Luis waweze kucheza kwa uhuru, kwa sababu kila akichukua mpira alikuwa anaweza kupunguza wachezaji zaidi ya wawili ama kupunguza mchezaji mmoja. Na ukishapunguza wachezaji wawili kwa timu ambayo ilikuwa inakaa nyuma kama Platinum na kushambulia kwa ghafla, maana yake ni kwamba Chama na Luis wanakuwa na hatari zaidi, na hii iliwasaidia Simba kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba kocha tumsifie pia flexibility yake, namna ya kuweza kugundua marekebisho ndani ya kikosi, lakini pia hata ukiangalia namna ambavyo ameweza kurotate wa mastriker wake, naamini hata kama ungekuwa kocha wa Platinum lazima ungekuwa una option mbili za kufikiria. Kama unamfikiria mshambuliaji, ungeweza kumfikiria jambo la kwanza John Bocco ambaye ametumika sana, jambo la pili Meddie Kagere. Lakini sprinting za mchezaji kama wengi wanaweza kumzungumza kwamba hakuwa na mchezo mzuri, lakini movement yake pale eneo la mbele Mugalu imewasumbua sana pia, kwa maana kwamba ni mchezaji ana kasi, anaenda maeneo tofauti na imekuwa inawafanya na wengi hawajui, lakini ile ndo sababu pia ulikuwa unamuona Luis anajikuta yupo katikati sana, katikati ya mabeki wakati wa timu ya Platinum. Wengi wanaanza kumuona Mugalu akucheza vizuri, lakini movement zake na kitendo cha kwamba ana kasi na mwili mkubwa na anaenda pembeni kilikuwa kinamfanya Luis na Chama kuwa wanaingia katikati vizuri, na hata ukiangalia penalti ya kwanza ilikuwa ni penalti ambayo ukiangalia usingemuona Mugalu kwenye eneo la striking pale, ungemuona ni Chama, Bwalya pamoja na Miquissone.
Miquissone.
Angalia pia ile pasi ya kipindi cha kwanza ya kichwa iliyopigwa na Bwalya ilimkuta Miquissone, sio Mugalu. Na hii ni kwamba bahati mbaya mabeki wakati mara nyingi wana mark mshambuliaji wa kati pale ambapo anakuwa anawasumbua na kutoka kwenye position, ndipo ambapo wachezaji wengi wanakuwa na effect, na hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya Mugalu. Ndio maana wakati watu wengi wanamuona kama hajacheza vizuri, bado Vena aliweza kumtizama na kumwacha mpaka pengine dakika 70 na kuendelea, 75 kabisa.
75 toka dakika 75.
Kwa hiyo Simba walikuwa tayari wana mchezo mzuri, lakini my take on ni kitendo cha kuweza kuwa flexible na kumtoa Ndemla ambaye inaonekana alishindwa kudhibiti vizuri eneo la katikati na kumuingiza Ame na kumruhusu Nyoni aende eneo la katikati, ilimfanya Bwalya abadilishe mchezo kwa kiwango chote na Simba ikawa kwenye advantage kubwa sana.
Na labda penati ya kwanza ambayo inaonekana kama ilikuwa ina mashaka, ina utata, ili pengine ikawa sababu ya Platinum kuwatoa mchezoni.
I think sikutegemea kwa wachezaji kama wa Platinum kwa level waliokuwa nayo. Nazungumzia Platinum ambayo mwaka juzi, msimu wa mwaka jana walicheza hatua ya makundi ya CAF Champions League, Wakati Simba anatolewa na UD Songo, Platinum ndio alimtoa UD Songo kuelekea katika CAF Champions League hatua ya makundi. Ukiangalia wana wachezaji ambao ni wazoefu sana, kitendo kile hata kama mwamuzi alikuwa amekosea, lakini naamini ilichangia kuwa put off kabisa mchezoni. Sidhani kama ilikuwa ni mind game, ilikuwa ni kana kwamba wanaamini wameonewa katika kila namna, kwamba nje ya uwanja of course wanalalamika kuna vitendo ambavyo si vya kiungwana walikuwa wamefanyiwa, lakini ndani ya uwanja tayari baada ya ile adhabu nao wakaconclude kwamba hapa tumekuja machinjioni, kwa sio sehemu salama.
Hapa tumekuja sio sehemu salama, ni machinjioni.
Nafikiri sikutegemea reaction kama ile wangefanya kitu kama kile. Of course mwamuzi anaweza kama amekosea, lakini sio ya kugomea kabisa mchezo.
Lakini kiuhalisia sisi ambao tulibahatika kuona kupitia runinga ilistahili.
Na
Hapana.
kwangu mimi ilikuwa ni nje, haikustahili kuwa penalty.
Na unajua aliyemuongopea mwamuzi, bahati mbaya sana aliyemuongopea mwamuzi ni mwamuzi wa pembeni ambaye alishindwa
Mwamuzi wa pembeni aliashiria kwamba ni foul.
alishindwa kumrekebisha kwa sababu ana uhuru wa kumrekebisha. Na kama unamwangalia unajua nadhani kuna yale mapigo ya mwamuzi wa pembeni. Ikiwa ni penalty sana kimbilia kwenye kibendera.
Anazunguka kibendera hapo anaenda
Anaenda kwenye kibendera.
Anakuja nyuma nyuma
Na ndicho
nyuma.
nyuma.
akifanya wakati anafanya hivi huko anakimbia kwenda pembeni, si ndio?
Kapiga kibendera anakimbia anazunguka hivi. Sasa basi kama hivyo huyu ndo kamshirikisha bwana, hili ni tuta, twende mwanangu.
Na lakini pia Alex, mimi nikwambie, bahati mbaya sana kwa matukio kama yale, sio mara moja, sio Tanzania peke yake, duniani kote, matukio ambayo mchezaji alikuwa kwenye run ya karibu sana na box.
Haya.
Unajua foul ni pale ambapo mtu umeanza kumchezea, lakini wachezaji wengi ambao ni wajanja huwa wana extend ile foul yako. Hususan kama sio exact, hususan kama sio rafu ya miguu, sababu rafu ya miguu ni pale pale mtu anaanguka, lakini hizi rafu ambazo zinahusisha kumshika mtu na kujaribu kumvuta huwa wana extend mpaka kwenye box.
Anaivuta mpaka ije kwenye eneo la hatari.
Na bahati mbaya waamuzi wengi ile ni eye test. Ni unajua bahati mbaya sisi tunaangalia nje kwenye picha za marudio, lakini eye test hata ukiwa unaangalia, mimi na uhakika Edgar, hata kwenye ile mwanzoni wakati TV na kuonyesha, wengi tulijua ni tuta mpaka marudio yalipofanyika ya picha, marudio ya picha.
Ni tuta.
Kwa hiyo bahati mbaya, na ndio maana kitu kama VAR kinawekwa kwa sababu ule mpira unakuwa una kasi sana. Unajua? Yaani unakuwa na kasi sana. Na kurejea kwenye walichokifanya Platinum. Unajua mimi siamini kama eti walikuwa wanafanya kwamba eti wako frustrated. Walikuwa wana frustrate mwamuzi kwa sababu timu nyingi zinaamini zikiwa ugenini zinakuwa zinaonewa.
Sasa kuonewa.
Kwa hiyo that was a pressure kwa mwamuzi
Na
Lakini
ili
hiyo approach yao pia
wakati mwingine zile
yeah, angewaadhibu zaidi.
angekuwa mwamuzi mwingine ambaye hana busara, nafikiri angewaadhibu zaidi, kwa maana ya kutoa kadi nyingi za njano pamoja na kadi nyekundu, hasa kwa mtu kama Perfect Chikwende ambaye kabisa alionekana amekosa discipline, yani alikuwa ana overreact katika mazingira ambayo utegemei kwa mchezaji wa aina yake angeweza kufanya kitu kama kile.
Leo alikuwa miss discipline.
lakini zile ni advantage. Ndio unaposikia uwanja wa nyumbani advantage. Mwamuzi akikosea anakosea upande unaokunufaisha wewe mwenyeji. Sio mwamuzi anakosea ananufaika mgeni. Kuna maana gani kucheza nyumbani?
Kwa mcheza kwao utunzwa.
Hiyo kusema mcheza kwao utunzwa, hiyo inaonekana kuna vitu vya ziada. Mwamuzi ni binadamu. Anapokosea faida ya ile iwe kwa mwenyeji, sio anakosea ananufaika mgeni. Hakuna vitu kama hivyo.
Sawa.
Kuna kitu Edgar kwenye michezo ya karibuni ya Simba nimekuwa nakiona. Umkuti kwenye score sheet, unaweza usimkute kwenye assist. Luis Miquissone.
Miquissone.
Umkuti kwenye score sheet, umkuti kwenye assist. Lakini kazi anayoifanya inaiweka Simba mchezoni mara nyingi
Dogo ile.
Sana sana.
sana. Yaani ndio mchezaji pekee ambaye anaihold Simba hata wakati anacheza vibaya. Mpaka pale nachokisema hata wakati Bwalya hajarudi kwenye kuifanya Simba icheze vizuri, ni yeye ndo alikuwa ana ile individual brilliance. Kwa sababu hata Chama kipindi cha kwanza hakucheza vizuri kiasi hicho.
Akucheza tu, yeah.
Umeona? Pindi ambapo timu ilivyoanza kuwa uhuru ni kama akarudi nyuma kidogo, akaacha watu wengine waende, lakini one of the best signings za Simba na mmoja wa wachezaji ambao nadhani hata kwenye
Za Simba.
Hii group stage wanaokwenda, mmoja wa wachezaji ambaye Simba kuna 90% wakafanya biashara ya kumuuza ni yule.
anaweza akaondoka yule ya kumpotea ni yule,
Miquissone.
Hii group stage wanaokwenda,
Na ukiangalia kiukweli ameprove kwa Simba, anastahili kusogea mbele zaidi kiukweli.
umri alionao, namna anavyocheza, aisee yule kubaki Msimbazi mwakani sijui nini kitokee.
unless atuombei, unless apate injury.
Na sio jambo la jema la kumwombea mtu.
Atuombei, yeah.
Lakini kama anacheza mechi zote zile za nyumbani na ugeni zile sita,
Kwanza ule pale mkiwa wengi yeye ndo anakuja hapo hapo.
Lakini kongole kwa uongozi wa Simba.
Tuwapongeza uongozi wa Simba
Uongozi wa Simba kwa sababu ndani ya misimu mitatu wanaingia group stages mara mbili.
mara mbili, yani mafanikio.
So jambo jepesi kwa kuangalia nature ya mashindano ya CAF
Sio jambo
Na waliahidi.
Champions League.
Wali promise kwamba watarudi tena katika hatua ya makundi baada ya kuondoka kwa kuondolewa msimu uliopita katika hatua za awali.
Na wamerejea.
Kimsingi pongezi zinakuja wapi? Utulivu wao kwa maana nje ya uwanja, lakini pia namna wanavyo coordinate team ndani ya uwanja. Umezungumzia signing kama ya Louis Miquissone. Hapo unaweza kupata credit kubwa sana kwamba hawa wanachokizungumza wanakiweka katika vitendo, na ndio maana walikwisha onja ladha ya kupata zile dola 550,000 wakaidi tena, sasa hivi tena wamerudi katika group stages.
Na kingine discipline. Nadhani wameprove kitu kikubwa sana kwamba hamna mchezaji mkubwa zaidi ya club.
Yes.
This was a big statement, to be honest.
Yes.
Ni statement kubwa sana kwa mantiki ya kwamba washabiki watakuwa kimya sasa hivi. Maamuzi yatakayokuwa yanafanywa na uongozi yatakuwa yanaheshimika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kila kuelekea kwenye mchezo huu, hata kipindi cha kwanza nilikuwa naangalia tweets za watu, Instagram, wapi, kila sehemu, swali kubwa lilikuwa Mkude, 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 Mkude.
Yanaheshimika.
Lakini baadaye timu imetulia, imeshinda, hamna mtu mwingine atakayeongelea hiyo. Kwa hiyo nadhani
Sasa Mkude wanamkumbuka leo. Hawajamkumbuka na Maji Maji, Maji Maji kala 4, kala 5.
Mechi ya Majimaji goli 5, EF kala goli 4.
EF mbona hawajamkumbuka? EF kala 4.
Leo Platinum kala goli 4.
Kala 4 bado wewe
Margin ya goli 4.
Na ndo nachokuambia kwamba
wamkumbuka leo.
ni difference na goli 12 karibia, sio?
Yes.
Na zote clean sheets. Kwa hiyo nadhani my point ilikuwa ni kwamba ni statement kama uongozi, kwa maana kwamba hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa in discipline. Lazima mchezaji afuate taratibu na miongozo inayowekwa kwenye club, ama mchezaji mkubwa kwenye club. Na pia hata tukio la kwamba Simba ina nafasi ya kufanya rotation kwenye eneo la ushambuliaji ni picha nyingine kubwa kwamba Simba ina tafsiri kubwa ya kikosi kipana.
Na namna gani unajua unaweza kuwa na kikosi kipana, Coutinho amezungumza vizuri sana, lakini namna gani mwalimu anatumia ukubwa wa kikosi chake pasipo kuathiri performance ya mtu mmoja mmoja. Mfano leo anaanza na Mugalu, Boko, Kagere wanaanzia bench. Anamuingiza Ibrahim Ame katika mazingira ambayo ndio watu kwa mtaja Mkude, anamtoa Ndemla.
Yeah.
Lakini Ame anakuja kumbe anatoa relief kwa Lali Bwalya, kwa maana ya Nyoni asogee juu, Lali awe kama free role player.
Kwa maana ya Nyoni kutulia pale.
Ni namna ambavyo pia credit zinaweza zikaenda kwa Sven anavyotumia kikosi chake, kwamba ukubwa wa kikosi chake namna gani pia anatumia wachezaji.
Na muda huo amefanya rotation ya Hassan Dilunga. Sasa
Wanategemea leo.
Kwamba angeweza kuwepo leo.
Leo kaenda hiyo. Okay.
Lakini hapo Mzamiru pia yupo.
Mzamiru pia yupo na Dilunga.
Kwa Mzamiru, Mkude wote. Yaani hata benchi hawapo. Na Dilunga, lakini bado timu imeweza kupata matokeo.
Eba lakini mchezo huu umefuatiliwa na kila pembe ya Tanzania, mikoa mbalimbali imefuatilia. Kule Mwanza leo katika bodi ya kibanda umiza, Hamza Makuza alikuwa sambamba na wadau wakifuatilia mchezo huu.